Ndugu wananchi, kupitia maadhimisho haya nianze kwa kutoa pole kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Moshi ambaye ana wilaya mbili ya Moshi na Moshi Vijijini, pamoja na wakuu wa wilaya wote katika mkoa wa Kilimanjaro waliofikwa na maafa makubwa ya mafuriko kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha katika mkoa wetu, hali ambayo imepelekea uharibifu mkubwa wa miundombinu, makazi ya watu, mazao, mifugo na madhara ya binadamu yakiwemo vifo. Tumesimama kwa dakika moja kuwaombea wenzetu. Kuna familia moja kule Kimochi imepoteza watoto watatu, nyumba imeangukiwa na gema na watoto wote wamefariki. Lakini katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunafanya maokozi katika maeneo haya kupitia huu mto ambao umekwenda mpaka kwenye kata ya Mji Mpya, wakaokotwa watu wengine wanne. Kwa hiyo kipindi hiki kifupi tumepoteza watu 7 ambao wametutoka. Ndugu wananchi, serikali ya mkoa inatoa pole na kuahidi ushirikiano katika kipindi hiki kigumu tunachopitia. Aidha, tunatoa rai kuendelea kuwa na uvumilivu na kuchukua tahadhari ikiwemo kuhama kwenye maeneo hatarishi katika maeneo ambayo wanaishi wananchi. Serikali inaendelea kufanya tathmini ya miundombinu iliyoharibika na kuirejesha katika hali yake ya kawaida. Sasa ndugu zangu, leo tunasherehekea miaka 60 ya muungano wetu, lakini ndani ya miaka 60 tumepata hayo madhara. Naomba nitumie nafasi hii kuwasihi sana wananchi, na hasa wanaokaa mabondeni, na hasa wale ambao hawataki kutii sheria, wanakwenda kujenga kwenye vyanzo, kwenye mito, kando kando ya mito. Sheria inasema ni mita 60, lakini ukienda jana, timu ya kamati ya usalama ya mkoa ilikwenda huko, hali ni mbaya sana. Na kuna watu wengine nimekwenda nikawaambia wahame, wananiambia sisi hatuwezi kuhama kwa sababu maji tumeyazoea, maji yametukuta, yataondoka na sisi tutaendelea na maisha. Sasa maneno kama hayo wanatupa shida sisi viongozi wa serikali. Kwa hiyo nimetoa maagizo mkuu wa wilaya, watu wote ambao wako ndani ya mita 60 wote wahame, na kama hawataki kuhama wenyewe tutakwenda kuwahamisha kwa nguvu, kwa sababu hatuwezi kila wakati kukimbizana kukimbizana kukimbizana. Jana ananiambia mkuu wa wilaya tumehamisha watu 47. Kati ya 47 watu wenye nyumba walikuwa 7, nyumba zote ziko chini. Yani huoni kama hapa. Hawana mahali, hawana godoro, hawana sufuria, hawana chochote. Tumewaweka kwenye shule ya Mama Lucy Lameck. Hasa maana yake nini? Maana yake serikali lazima iendelee kuwahudumia, hatuwezi kuwaacha wananchi wetu waendelee kuteseka. Sasa nitoe rai na niwaombe waheshimiwa madiwani ambao mko hapa. Tulikuwa na mheshimiwa diwani wa kata ile ya Mji Mpya mwanzo mwisho na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tumeshirikiana naye sana. Sasa niwaombe tu, na mimi niliwaambia pale, tutaongea na wenzangu pale ofisini na serikali kwamba tunajua tunayo matatizo, hatuna maeneo ya kutosha hapa Moshi, hayapo, lakini kuna wengine wamekubali kutoka hata nje ya Moshi kwenda kuishi. Kwa hiyo tutazungumza na wenzetu ili tuweze kuwahamisha tukishapata idadi yao, waende wakaisha. Maisha ni popote, unaweza ukaishi na ukafanikiwa. Kwanza unaishi Moshi hapa, nyumba na nyumba hapa zimejengwa karibu karibu, huna shamba, huna chochote. Tutakupeleka huko, tutakwenda kukupa eka 5 huko ujenge nyumba na upate na mashamba ya kulima. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kutoa wito Mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yako, hakikisha watu wote ambao wako, na ukienda hapo Mji Mpya kuna nyumba ambazo ziko kando kando na maji yanakula. Kwa hiyo gema linafanya nini? Linasogea. Kesho utaambiwa watu wamepoteza maisha kwa sababu ya ubishi wao. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba kupitia maadhimisho haya mkubaliane na serikali Ili muweze kuhama kwenye maeneo ya mabondeni, mwende mkatafute maeneo mazuri ya kuweza kuishi.